Maseno class 2016 Postgraduate School.
Jina mimi naitwa James Wasonga, mzaliwa wa Usiembi.
As we are doing that, kindly, Ken's neighbor in Mbale, Hesbon was a father to me and to Kennedy also. I met Mr. Hesbon in Nairobi a while ago.
Patia dada wetu Elizabeth pole sana.
It was fast, and he would always tell Ken he's going to hit the
The regional coordinators of
because we used to play. When those days prefects used to hit people, wrong ones. So, being a child, I escalated this thing to take education seriously. And that is school at the village. Ken came to this school with them admiring and yearning to go to high school. Tomorrow in the morning, you feel like everybody knows that.
Ongea kama mwenyekiti wa walimu wakuu nchini, I want to ask all our leaders in teacher unions, KEPSHA, KESSHA, we must run after that vehicle, get in and take control. Mambo ya kusema ilitoka tukabaki nje, sasa we don't mean well for this country. But if we mean well, let us run after that vehicle, get in and take control. Kwa vile tukiendelea kuzungumza tunajikanganya, tunakanganya kila mtu, tunakanganya watoto, tunakanganya wazazi, na vile vile tunaenda kujikanganya sisi kama wakuu wa elimu, na hiyo itakuwa ni pigo kubwa. Juzi waziri amenichagua kuwa katika ile task force, na ningependa kuwaomba walimu wote, niko kwa hiyo task force. Sasa kama kuna jambo ambalo sisi kama walimu tungependa lifanywe, tuma kwangu, mimi nitalisukuma.
Tuko na issues ya kuendeleza competence based curriculum. Saa hii tunazozana kama walimu, kama KUPPET, kama Ministry of Education, na watoto wanaendelea kuumia. Watoto hawajui hata mtihani inakuja inakaa namna gani. Walimu hawajui huu mtihani itakaa namna gani. Na sisi bado tunaendelea kuumia. Na mimi nataka kuunga mkono chairman kusema hivi, chairman Akesha, kama gari imeondoka imeenda na watoto wetu wako ndani, hatuwezi kuacha hiyo gari iende kuanguka. Tutafute njia yote, tutaingia hiyo gari na tuirudishe kwa barabara. So I want to request the leadership and the Ministry of Education and the KUPPET, kindly have compassion for the small boy, for the small girl who does not know what is happening, is waiting for you to give direction or to give way forward, and agree in a way so that this curriculum is supposed to be implemented and to be implemented. Because saa hii vile serikali imeamua, mi sioni vile itarudi nyuma. Kwa hivyo sisi tujaribu tuingie ndani, tuone vile tutaweka hii gari kwa barabara mzuri, watoto wetu wasiangamie.
Kama hujalipa karo upelekwe CRB. Lakini CS alisahau kwamba education iko kwa constitution na basic education inatakana iwe free and compulsory. Kwa hivyo ni jukumu la serikali kushughulikia mambo ya karo na vyeti vya watoto ambao wanatoka mashuleni baada ya kufanya mitihani zao. Na tunajua kwamba kuna sheria ilitolewa kwamba mwanafunzi akimaliza shule apewe cheti chake, lakini hiyo sheria inaweza kuwa misused. Bwana Kahi, you are here. So ile tuna advise CS Bwana Magoha, pana peleka hawa mama kwa CRB. Kataba mama basi bamanyire CRB ni sina taya. Sikila balla basi lokhubukula inywe mwamanya CRB kweli? Basi akaluhe hasi, arudi chini, akuwe mwananchi wa kawaida, aite uongozi wa stakeholders tukiwemo na KESSHA, KNUT na sisi na stakeholders wengine. Kama ile sheria haiwezi kuwa implemented, ile ya vyeti, tuirekebishe, sababu tuko kwenye parliament. So all we need is public participation from the stakeholders, alafu turekebishe ili mwananchi wa kawaida asipelekwe CRB. CRB ni kama kupelekwa jela sababu hujalipa fees, ila ali mambo ya kulipa karo.
This is my song.